Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu, kwa neema nyingi na baraka nyingi zinazoambatana nasi katika safari ya maisha. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa ajili ya fursa ya kongamano hili na kwa ajili ya kila mmoja ulimpatia nafasi ya kufika hapa, kwa ajili ya mengi ambayo umeyatenda katika kipindi hiki na kwa ajili ya mengi ambayo utaendelea kututendea leo na kesho na kesho kutwa. Tunajiweka mikononi mwako saa hii, tunaomba ukanene nasi. Fungua masikio ya mioyo yetu tukaweze kusikia neno lako. Pelekee wingi wa paji la Roho wako Mtakatifu kwangu mimi mtumishi wako ninayenena, kwamba niweze kuyatamka maneno yatokayo katika kiti chako cha enzi, na wewe mwenyewe ukayatie nguvu ya kuweza kuponya, nguvu ya kuhekimisha, nguvu ya kuongoza. Na kwa ajili ya watoto wako hawa, kwamba waweze kulipokea neno lako na kulielekeza katika sehemu za maisha ulikolikusudia. Katika kila jambo neno lako likazae matunda, na watoto wako waokolewe, na wewe utukuzwe katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafuta nafasi, keti, mkaribishe jirani yako, msalimie. Basi tumekuwepo hapa kwa siku zote hizi na Mungu amekuwa akitutendea makuu. Ametenda mengi katikati yetu kama ambavyo wenyewe tunaweza kushuhudia. Na sasa tupo katika siku za mwisho. Kwa hiyo tunaelekeza nguvu sasa, au tunaelekeza dira yetu katika maneno ya mwisho kabla hatujafunga. Tuna mambo ya muhimu sasa katika maisha ya Mkristo, kwamba ili kwamba hiki alichotutendea Mungu kiweze kudumu katika maisha yetu. Iko namna ya kudumisha kile ambacho Mungu, neema ambazo Mungu amekutendea, mponyaji, kufunguliwa, baraka ambazo Mungu amekubarikia na kadhalika na kadhalika. Iko namna ya kuzidumisha. Kwa hiyo tunaelekeza akili zetu kwa namna gani tunaweza kuzidumisha na kuzithibitisha na kuzilinda. Katika jitihada hizo za kufanya namna hiyo, mojawapo ya mambo muhimu ni neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako neno la Mungu. Neno la Mungu ni muhimu, kwamba Mkristo awe na neno la Mungu katika, awe na wingi wa neno la Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo tunaangalia leo, mada yetu leo inasema umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Na kwa kweli tukizungumza umuhimu wa kwanza wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo ni kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kwamba Mungu na neno lake hawatenganishwi. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na neno la Mungu lina nguvu ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, maana yake neno la Mungu, jambo la kwanza tunaloweza kutamka kuhusu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo ni kwamba neno la Mungu ni kila kitu katika maisha ya Mkristo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio kila kitu katika maisha ya Mkristo. Hebu tusome kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye
Mungu alikuwa pamoja na neno lake. Ehe.
neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Aha. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, naye neno alikuwa Mungu. Mungu alikuwa hapo pamoja na neno lake, na neno lake lilikuwa ni Mungu mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Endelea mpaka aya ya 3.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo,
Kila kitu kilifanyika kwa huyo neno wa Mungu, kwa hiyo neno la Mungu, kwa huyo neno la Mungu, kwamba kila kitu kilichofanyika kilifanyika kwa nguvu ya neno la Mungu. Ehe.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno la Mungu mimi sikuumbwa. Mimi sikuumbwa pasipo neno la Mungu. Wewe hukuumbwa pasipo neno la Mungu. Hata kuzaliwa kwetu ni kwa neno la Mungu. Anasema na astani awe sasa, nazaliwa natungwa mimba na baadaye nazaliwa, kwa sababu neno la Mungu limetamka. Mungu amekusudia, Mungu ametamka. Kwa hiyo neno la Mungu ni kila kitu. Kama ambavyo Mungu mwenyewe ni kila kitu katika maisha yangu, neno la Mungu ni kila kitu katika maisha yangu. Na kuwa na neno la Mungu katika maisha yangu ni kuwa na Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo kama ambavyo siwezi kuishi pasipo Mungu, ndivyo hivyo hivyo siwezi kuishi pasipo neno. Siwezi kuishi pasipo neno la Mungu. Kumbuka Yesu alipoambiwa na yule Ibilisi kwamba ageuze mawe yawe mkate apate kula. Hii tunaisoma mara nyingi, hata sijainukuu, lakini tunaisoma mara nyingi. Ameambiwa ageuze mikate apate kula. Yesu alijibu nini? Yesu alijibu nini? Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo neno ndio uzima wetu. Kwa maana nyingine, neno ni maisha. Neno ndio uzima wetu. Kwa hiyo neno ndio uzima wetu. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa pili. Neno ndio uzima wetu. Neno ndio uzima wetu. Neno ndio uzima wetu. Neno ndio uzima wetu. Neno la Mungu ni uzima wa mwanadamu. Neno la Mungu ni uzima wa mwanadamu. Hiyo tunaweza kuendelea kuiona hapo katika Yohane sura ya kwanza. Endelea hapo kuanzia hapo ulipoishia.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya lile neno ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya neno ndimo ulimokuwa uzima. Ehe.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Aha, kumbe kama neno hilo ndani yake mna uzima, na ule uzima ndio nuru ya watu. Kwa hiyo hilo neno hilo ni uzima, wakati huo huo neno hilo ni nuru ya watu. Neno ni nuru ya watu. Neno ni nuru ya kuangaza maisha ya watu. Neno ni nuru. Hiyo ni umuhimu namba 3. Neno ni nuru ya kuangaza maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo. Neno ni nuru ya kuangaza maisha ya Mkristo. Tumesema ya kwanza, neno ni Mungu mwenyewe. Kuwa na neno ni kuwa na Mungu mwenyewe, na neno ni uzima. Na hiyo kuwa na neno la Mungu ni kuwa na uzima. Hakuna kitu ambacho siku ile niliongea, hakuna kitu cha muhimu kama uzima. Yaani yote hapa mahangaiko ya duniani ni katika kuboresha ile tunu kuu, tunu ya uzima. Kwa hiyo kuwa na neno la Mungu ndio uzima wetu. Lakini tatu, neno la Mungu ni nuru, ni nuru, ni nuru ya watu, ya Mkristo, ni nuru ya Mkristo. Na hiyo pia tunaweza kuiona katika Zaburi. Zaburi Au basi kwanza anzia hapo hapo kabla hujahama. Hapo hapo kwenye Yohane 1, soma sura ya 4. Aya ya 4, sio sura ya 4. Aya ya 4 na kuendelea. Endelea.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani,
Ehe. Ehe. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuweza.
wala giza halikuiweza.
Sikiliza kwamba una neno la Mungu, kuna kitu wanaita kuchafua nyota au kuchafua nyota. Sema tukaenda tukamchafulia nyota yake. Wachawi wanaweza kujisifu au wakuu wa giza. Sasa tukamchafulia nyota yake. Sasa kama wanapochafua, maana yake wanatia giza kwenye nyota, wanatia kwenye giza kwenye nyota. Nyota ni sijui niite ni nini? Ni hali ya kiroho, ni hali ya kiroho ambayo ina control, ina control, inatawala hadhi ya huyo mtu na haki zake za kumiliki rasilimali, hadhi yake katika haki yake miongoni mwa watu, miongoni mwa jamii, hadhi yake yeye ni nani, inakuwa kwenye nyota yake, inakuwa kwenye nyota yake. Ile nguvu ya kucontrol yeye ni nani inakuwa kwenye nyota yake. Halafu sio hiyo tu, lakini pia na haki zake za kumiliki rasilimali za kiroho na za kimwili katika ulimwengu huu inakuwa kwenye nyota yake. Kwa hiyo manake hata hali yake ya kiuchumi, hata afya yake, hata nini, wakisema tukaenda tukamchafulia nyota yake, maana yake wanatia giza huko. Wakishatia giza, basi yale makusudi ya Mungu hayatimii kwa ajili yako, kwa sababu kuna giza kwenye nyota yako. Yaani kama wamefubaza ile hatima yako katika jamii. Lakini sema neno la Mungu ni nuru. Maana yake kama nikiwa na neno la Mungu, hata wakijaribu kuweka giza, neno la Mungu litangaza kwenye nyota yangu. Hawawezi kufubaza, hawawezi kufubaza, hawawezi kutia giza kwenye nyota yangu, kwa sababu ninalo neno la Mungu ambalo ni nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Okay. Hebu soma Zaburi ya 19 aya 105. Zaburi ya 19, Zaburi ya 119, sorry. Zaburi ya 19 ina 105. Ya 119 aya ya 105.
Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
E Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga katika njia yangu, na mwanga katika njia yangu. Maana yake pasipo neno la Mungu siwezi kuona njia. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Pasipo neno lako miguu yangu haitatembea katika njia iliyo sawa, haitapita katika njia ya mapito yangu sawa sawa, kwa sababu bila taa nitajikwaa, nitajikwaa, nitaanguka, nitaangamia. Lakini nikiwa na neno lako, neno lako linanimulikia, nasema aha, hapa mahali hapana, hiki sio sawa sawa, hapa kuna kitu sio sawa sawa. Ninaweza kuona hila za shetani, hila za adui, ninaweza kuona mambo mbalimbali, matanzi mbalimbali ambayo shetani ananiwekea katika njia yangu, kwa sababu ninaangazwa kwa nuru ya neno la Mungu. Ninaangazwa kwa neno la Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Ninaweza kuona njia sawa sawa. Neno la Mungu linaniongoza, huku njia, huku hakuna njia, pita huku, pita huku, pita huku. Tofauti na jinsi ambavyo kama ninaenenda gizani. Nisipokuwa na neno la Mungu ndani yangu, ninakuwa ninaenenda gizani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumekuwepo sisi wa Katoliki, ukiona mtu amebeba Biblia, sema anabeba Biblia kama mlokole. Anabeba Biblia kama mlokole. Sasa sijui hii ilitoka wapi, Mungu apishe mbali kwamba Biblia iwe ya walokole, alafu Wakatoliki ndio wanasadiki namna hiyo. Ni lini walokole walikaa waka compile ile Biblia, wakakusanya zile nyaraka?
Sijui mwaka 65, mwaka 75 mpaka 110 baada ya Kristo, walokole walikuwepo wapi? Mwaka 110 walokole walikuwa polini huko, wa compile nani? Compile hivyo vitabu, wakusanye kutoka Rumi, kutoka Korinto, kutoka wapi, walafu watengeneze Biblia. Sijui walikuwepo lini. Sema anabeba Biblia kama mlokole. Kwa hiyo Biblia ikageuka kuwa ya walokole. Jambo bahati mbaya kabisa kwa Wakatoliki. Na kwa hiyo hatusomi, hatuna Biblia kwa majumbani, halafu hatusomi. Nilienda huko kwa wakati fulani nafanya katika huduma hizi, alafu nikafika huyo Mkristo ameweka jani linaitwa Basi kwenye nyumba yake. Sasa wamepita wainjilishaji wa charismatic, alafu wamefanya uinjilishaji, alafu mkewe walipo waeleza injili, mkewe akaguswa, akasema kwanza tuanze na hili hapa. Wanaweka kwenye nyumba, unapewa huko kwenye matambiko. Sasa wamewekwa kwenye nyumba, alafu nani? Alafu mkewe akasema tuanze na hili hapa, hebu leteni moto tuliteketeze. Alafu uje jamaa akaanza fujo, anataka kumpiga mkewe. Amefanya fujo, ameshikilia hiyo. Mwambie hii ni nini? Wewe ni Mkristo? Ndio. Mkatoliki? Ndio. Na hii ni nini? Hii ni jani tu, ni jani tu. Sasa kama ni jani tu tuliteketeze. Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Msalaba uko wapi? Hamna. Kuna msalaba? Hebu leta msalaba. Hakuna. Hebu leta, kuna sanamu ya Bikira Maria? Hamna. Sanamu ya mtakatifu yoyote? Hamna. Picha? Hamna. Lakini kuna jani na lile amelishikilia. Hivi tunavyosema, nilisikitika ile ndoa imevunjika kwa sababu ya hilo jani. Jani, Mungu mkubwa. Ile jani. Kuna wengine wana, kama uelewi hiyo, kama wewe ni Mchaga, fikiria habari ya sale. Kuna sale ndani ya nyumba. Alafu nani? Hivyo hivyo kama ilivyo sale kwenye Uchagani na kwa basi kwa wale ndugu, ndio hivyo. Ndio hiyo, ndio ina nguvu hiyo hiyo. Ina nguvu kuliko Ekaristi Takatifu. Alafu ameshikilia, ameng'ang'ania. Tunaposema ndoa ile imeingia matatizo kwa sababu ya hilo jani. Lakini neno la Mungu hakuna. Anaenda katika giza. Namna hiyo hatuwezi kuwa Wakristo wa namna hiyo, na hatuwezi kufika popote, na ni lazima shetani atukalie. Tunakuwa tunalalamika, tunalia, tunalia, shetani atatukalia. Kwa hiyo lazima ubadilike. Mkristo halisi ni Mkristo ambaye anaangazwa kwa neno la Mungu na kulindwa na neno la Mungu. Kila neno, nimesema neno la Mungu kwa kifupi ni kila kitu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na hiyo ni lazima neno la Mungu liwepo kwa wingi ndani yetu. Lazima neno la Mungu liwepo kwa wingi. Na hiyo liwepo kwa wingi ndani mwetu, ni lazima tuwe na Biblia, ni lazima tuisome. Ni Biblia, nilikuwa nasema ni Biblia ya Wakatoliki. Wakatoliki ndio walio compile ile wakaunganisha. Sema sasa mitume karibu wanaisha, wanakufa, wanakwisha. Sasa tusipokusanya mafundisho yao na ambayo wamekuwa wakifundisha na kuyaweka pamoja, tutafika mahali kitatokea kizazi ambacho kimesha sahau, hakina hii hazina. Kwa hiyo tufanyeje? Tukusanye zile nyaraka wamekuwa wametuandikia kila kanisa, tafadhali leteni, tuunganishe, tukusanye mafundisho yao yawepo, leteni. Alafu na wengine wakatafiti, walikuwa wamekwisha kutafiti, wengine wakatafiti baadaye kuhusu mahubiri yale wale, kama Luka wakati yeye alikuwa anaenda na nani, anaenda na Mtume Paulo katika hizo safari za kimisionari. Mtume Paulo alifanya safari tatu. Huyo Luka akaanza kuandika historia ya kadiri Paulo anapohubiri, yeye anaandika, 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 na baadaye akatafiti hata zaidi kabla hii, manake yeye amekutana na Paulo katikati, huku nyuma kuliendelea kitu gani, akaandika. Ndo anatuandikia hata habari ya yeye, ndo aliyetuandikia na kitabu cha Matendo ya Mitume, kuongoka kwa Mtume Paulo ni yeye alitafiti akaandika. Na kwa hiyo hawa ni Wakatoliki ambao walikuwepo wakaandika.
Wakaandika kwa ajili ya kizazi cha Wakatoliki wakisije kikapoteza hazina hii muhimu ya imani, kadiri ambavyo watu waliomshuhudia Yesu na watu walioshuhudia mwanzo huu wa Kristo wanapoondoka katika dunia hii. Wakaandika, wakacodify. Mungu awabariki sana. Wakatengeneza Biblia, hazina kubwa kabisa. Wakatoliki wakaitunza kwa miaka 1500. Kanisa liko moja tu Katoliki. Hawajui kwamba kutakuja kutokea Uprotestanti baadaye. Hawajui. Wanajua ni hazina kwa ajili ya watoto wetu. Na hizo Biblia ziko mbili. Hapo sasa hivi tena kuna watu wanasema Biblia ya Kikatoliki na Biblia ya Biblia zote zilikuwepo. Point ni kwamba kulikuwa na lugha mbili. Lugha mbili zilikuwa zimetumika. Biblia ilikuwa wakati huo lugha iliyo maarufu, lugha inayotawala dunia kama Kiingereza leo hii ilikuwa Kigiriki. Lakini lugha ambayo imeshamaliza muda wake na ilikuwa Kigiriki, lakini zile yale magombo ya Biblia ya mpaka saa hizo ni Agano la Kale, za Agano Jipya ndo bado ziko nyaraka moja moja huko. Na yale magombo ya Biblia Agano la Kale yalikuwa yameandikwa Kiebrania, lakini Kiebrania watu hawakitumii tena kama ambavyo kanisa lilikuwa linatumia Kilatini zaidi. Siku hizi kwa kweli, au tuseme kule Roma, kule Italia, kule Roma walikuwa wanatumia Kilatini miaka ile. Siku hizi Muitaliano hajui Kilatini, Kiitaliano na Kilatini ni tofauti. Kwa hiyo Kiebrania kilishatoka. Kwa hiyo hata Biblia ilishatafsiriwa ikawekwa Kigiriki. Kwa hiyo baadhi ya magombo yalikuwepo Kigiriki na baadhi ya magombo yalikuwepo Kiebrania, lugha ya kale. Sasa walipokuja ile ya Kigiriki ilitafsiriwa kutoka magombo ya Kiebrania yalitafsiriwa yakawekwa kwenye lugha ya Kigiriki na yenyewe yakaunganishwa yakatengeneza Biblia ya Agano la Kale. Sasa yalipokusanywa yale ya Kigiriki yalionekana ni mengi zaidi, mengine ya Kiebrania yalishapotea. Kwa hiyo basi, lakini wakaweka hivyo hivyo ya Kigiriki na ya Kiebrania. Sasa katika kunukuu, wale mitume walikuwa wananukuu ya Kigiriki. Agano Jipya limeandikwa Kigiriki, na wakinukuu kwamba kama yasemavyo maandiko, walikuwa wananukuu ile ya Kigiriki, na kanisa likafuata mtindo huo huo mpaka hiyo miaka ya 1517 hapo Uprotestanti unatokea. Sasa kwa sababu kanisa Katoliki linanukuu Kigiriki, Biblia ya Kigiriki, na mimi nimejitenga, kwa hiyo basi na sisi tunaanzisha kwetu, sisi tunachukua hii sio ya Kigiriki, ndio tutakuwa tunanukuu. Basi kwa hiyo tunatengeneza kopi ya ile, tunaanza kunukuu. Sasa ile imebadilisha ile kuwa ya kwao, sasa sio ya Wakatoliki tena. Ndio hiyo ilibadilisha isiwe ya Kikatoliki tena. Haibadiliki. Kwa hiyo nani? Okay, ndio hivyo tu uelewe. Sasa but okay, hiyo isingekuwa shida kubwa. Tukaita tu Biblia kama kosa, lakini ile kwamba sasa eti Wakatoliki ndio waseme Biblia sio ya kwao, hiyo ni bahati mbaya kabisa kabisa. Na kanisa inasema injili ihubiriwe mpaka kwenye mapaa ya nyumba, watu wasome Biblia. Na anasema kutomyajua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo mwenyewe, kadiri ya nani? Kadiri ya Mtaguso wa Vatican II, waraka ule wa neno la Mungu, ufunuo wa Mungu, inaitwa Dei Verbum, neno la Mungu. Kwa hiyo inasema kutoyajua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo mwenyewe. Kanisa linasema, halafu Mkatoliki, kanisa Katoliki linasema, halafu Mkatoliki anakaa bila Biblia, bila kujua neno la Mungu, anasema hayo ndio Ukatoliki. Hapana, ni wewe tu. Na kwa sababu shetani anajua kwamba kanisa lishakwambia usome, kwa hiyo anaenda kukushtaki kwa Mungu. Huyu mbona unasema ni mtoto wako, alafu hana hata habari na neno la Mungu. Huyu ni wa kwangu, angalia ana sale huku juu, ana basi, ana hirizi huko, ana kiki, ana hiki. Shetani anakushtaki. Neno la Mungu ni kila kitu katika maisha ya Mkristo, ni mwanga katika njia yangu. Neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ni muhimu katika maisha ya Mkristo.
Katika Ukristo ni kuwa katika vita na shetani. Nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake huyo mwanamke na uzao wako wewe nyoka. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, hata kama wewe utawaponda pia kisigino. Hiyo ndio Mungu alitangaza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya nadhani ya 15. Angalia hapo ndio 12, 15 hapo mahali fulani. Angalia utakuta hapo. Kwa hiyo hiyo ndio vita, hiyo ndio Ukristo wenyewe. Kuwa katika kuzaliwa, sio lazima Mkristo kuzaliwa katika jamii ya binadamu, ni kuzaliwa katika vita na shetani na majeshi yake. Sasa ukiwa katika vita, sikiliza, katika vita kunakuwa na mateka, kunakuwa na askari walioko vitani. Hawa mateka wanakuwa ni wakina nani? Ni askari wa adui ambao wamekamatwa na kuzingirwa na wakajisalimisha, wakanyoosha mikono, alafu wakachukuliwa wakawekwa kwenye kambi, wamefungiwa huko, alafu wanalishwa na kunyweshwa, wanasubiriwa hatima yao. Chochote tutakachoamua kuwafanya ndio itakuwa hatima yao. Ndio wa mateka hao. Kwa hiyo ukizaliwa binadamu unazaliwa katika hiyo vita. Sasa Ukristo ni kuzaliwa kama ni kuingia Ukristo ni kuingia kwenye jeshi linalopambana dhidi ya shetani. Kama haujawa Mkristo basi wewe ni mateka huko upande, umejisalimisha, unabaki umejisalimisha, mtumwa huko, basi uko ndani ya jeshi, uko mateka, umeshatekwa huko huko, unasubiri chochote sisi tunafanya, adui anakuamuria hatima yote. Ukuwa Mkristo ni kujiandikisha kuingia kwenye jeshi linalopambana, kutoka kwenye kundi la mateka na kuingia kwenye jeshi linalopambana, jeshi linalopambana dhidi ya shetani. Sasa katika hayo mapambano, nisikilize kwa makini, katika hayo mapambano, kwa kawaida mapambano yanakuwa na kanuni, yanakuwa na kanuni zinazo govern. Kuna hata vita, ukiona kuna vita sijui kati ya, kuna kanuni zinazo govern vita, zinazotawala hivyo vita. Sheria za kimataifa zinatawala kanuni. Hata wakati wa vita lazima mambo haya yaangaliwe. Sasa katika haya mapambano, kinacho govern, kinachotawala hayo mapambano ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndio sheria inayotawala vita hivi. Neno la Mungu ndio sheria inayotawala vita hivi. Ndio sheria inayotawala vita hivi. Kwa hiyo sasa kuingia kwenye hivyo vita bila kulijua neno la Mungu ni kuingia kwenye mapambano bila kujua sheria za mapambano. Halafu kwa hiyo neno la Mungu ni sheria inayogovern hivyo vita. Lakini pia neno la Mungu ni sheria kuu inayotawala matukio yote ya ulimwengu, inayoendesha ulimwengu. Neno la Mungu, yaani Mungu analitoa neno. Kwa kawaida Mungu aliyeumba dunia ndio neno lake linaendesha dunia. Sasa kwamba kitu gani kitukie, Mungu anatoa neno, anatamka neno. Anapotaka kitu kitukie anatamka neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni sheria, ni sheria inayogovern matukio, inayogovern matukio. Sasa katika hiyo sheria kwa kawaida ina haki na wajibu, au ina ahadi na penalty na adhabu. Yaani kwamba mtu atakayefanya hivi, atakayefanya jambo hili atatendewa mambo haya mazuri, atakayefanya kinyume ataadhibiwa namna hii. Neno la Mungu lina. Sasa fikiria wewe uwe haujui sheria, unaishi hapa hujui sheria ipasavyo kuishi, unaishi katika nchi hujui sheria ipasavyo kuishi, jinsi ambavyo utajikuta kila dakika uko hatiani, kila dakika uko hatiani, kwa sababu hujui namna ya kuishi. Ndio hivyo hivyo katika neno la Mungu ni mapambano neno la Mungu ni sheria inayotawala matukio yote ya ulimwengu.
Hebu soma kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 9 mpaka ya 11.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
ikampa yule apandaye mbegu ya kupanda
na mtu alaye chakula.
na mtu alaye chakula.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu.
litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Nikisema kwamba hiki na kitendeke, haliwezi hilo neno likarudi bure. Yaani kwamba ni lazima viumbe vyote huko ni lazima vihahe kulitekeleza neno la Mungu. Hata kama wanadamu, kwa sababu nimewapa uhuru, wakikataa, wanadamu wakikataa kutenda, atatokea hata mnyama chui au nyoka au nani au chui, atalitenda hilo neno nililolikusudia. Hata mlima utatenda nililolikusudia, chochote, lakini lazima litimie, ni lazima litimie, lazima litimie. Sasa hiyo hebu soma hiyo, umefika 11.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyo.
Nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Hebu nenda Yoeli, nenda Yoeli sura ya 2 aya 11. Yoeli sura ya 2 aya 11.
Neno la Mungu linasema, naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake.
Naye Bwana, Yoeli sura ya 2 aya 11.
Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Matuo. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake.
Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Okay, sawa. Kwa maana yeye ni, nilikuwa nataka hiyo. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa maana Mungu atatekeleza neno lake, ni lazima atekeleze neno lake. Kwa hiyo anatangaza, jamani, itakuwa hivi na hivi na hivi. Alafu hilo neno lazima litimie. Ni lazima litimie. Sasa kwa hiyo okay, hiyo unaweza ukasoma pia Yeremia 1:12. Yeremia 1:12 wakati unatafuta naelezea hii kwamba katika hiyo maana yake ni hii, katika hivyo vita nimesema Ukristo ni vita, maana yake hata hivi vita kwa kawaida kuna neno Mungu ametoa neno linalo govern hivi vita. Nimesema kwa mfano nitaweka uadui kati ya huyo mwanaume, kati ya nyoka na mwanamke, kati ya wewe nyoka na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako nyoka na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe japo utawaponda kisigino. Alipotamka namna ile, tayari Mungu ameshatangaza kwamba nyoka atashindwa kwa sababu uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Hata kama huko mwanzoni amewaangusha, basi nyoka atashindwa, lakini hatimaye. Kwa hiyo hilo neno litatimia, litatimia na ilibidi litimie. Limetimia katika Kristo Yesu. Isingewezekana shetani amshinde Yesu katika enzi za huduma yake Yesu hapa duniani. Yesu ilibidi lazima atashinda. Neno la Mungu lazima litimie. Sasa kama hivyo ilivyo, yako mambo mengi ambayo Mungu ametangaza kuhusu watu wake ambazo ni ahadi, ahadi, ahadi za Mungu kwa ajili ya watu wake. Katika hizo ahadi ni lazima zitimie, ni lazima zitimie. Lakini sasa sikia, kabla hazijatimia Ni lazima watu wake waende kuziomba, ni lazima watu wake waende wakaombe zitimie. Pamoja na sheria kuwepo, utaratibu wa Mungu ni kwamba ni lazima watu waombe, wasimame, wadai kwamba watendewe sawasawa na hiyo sheria. Ni kama mahakama yetu ya sasa. Sikiliza, kule mahakamani iko hivi kwa kawaida, hata kama hakimu akiona tukio linatendeka hapo, akiona mwizi anakuibia hapo, hakimu hawezi akamchukua mwizi pale akamhukumu, akamhukumia adhabu, akamwandikia kesi na kumhukumia adhabu. Hapana, haiwezekani. Ni lazima wewe uende ukalalamike polisi, halafu polisi waje wamkamate yule jamaa wampeleke kwa hakimu. Hata kama watamkuta hakimu yule yule ambaye alishuhudia kabisa yule jamaa anakuibia, yule jamaa anakuibia. Na mtakapofika kule hakimu atauliza mnasemaje? Alishaona kabisa huyu jamaa juzi aliona kabisa anakuibia, lakini wajibu wake kama hakimu ni kusikiliza nyie mnasemaje. Sheria ndio inamtaka awasikilize. Kwa hiyo anasikiliza mnasemaje, alafu wewe unasema mi huyu aliniibia, alafu anakuambia una ushahidi gani kwamba aliniibia, alikuibia? Unatoa ushahidi. Halafu ukitoa ushahidi ukajiumauma, hata kama hakimu alishuhudia kabisa kwamba huyu jamaa alikuibia, alafu atamuuliza na huyo jamaa akijitetea akathibitisha kwamba ushahidi wako uliotoa ni mradi mradi tu, hauna uhakika wowote. Akithibitisha yule jamaa kwa maneno yake anavyokuhoji, hata kama hakimu anajua kweli huyu jamaa aliiba kwa sababu alimuona, lakini haruhusiwi. Sheria inamtaka ahukumu kadiri ambavyo nyie mmejibizana pale mahakamani. Kwa hiyo atakwambia ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka hautoshi kumtia mtuhumiwa hatiani, basi na anamwachilia yule jamaa. Sheria au anakuambia wewe upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha hatia ya huyu jamaa, kwa hiyo tunamwachilia huyu. Anamwachilia hata kama alimuona kabisa anakuibia. Ndio kawaida namna hiyo, sheria ndio iko namna hiyo. Ningewapa mfano mmoja lakini basi muda unakimbia, lakini iko namna hiyo. Kwa hiyo na kwa Mungu ni hivyo hivyo, kwamba Mungu amesema watu wangu watatendewa namna hii, nitawatendea namna hii, nitawatendea namna hii. Ni lazima wafike mahali wale watu wake wasimame waseme, e Mungu, uliahidi ya kwamba utatutendea namna hii, utatutendea namna hii, utatutendea namna hii. Basi tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo ututendee sawa sawa na ahadi yako. Alafu Mungu ndo hapo anasema aha, sasa mmemkumbusha sasa hapo neno lake, mmemkumbusha neno lake, mmekumbusha ahadi zake, na neno lake haliwezi kumrudia bure, ni lazima likatimize mambo ambayo limekusudiwa kuyatenda. Kwa hiyo Mungu anaachilia sasa, anaamuru sasa na itendeke kama ambavyo wameomba, kwa sababu ni kweli hiyo sheria ipo, hiyo ahadi ipo. Kwa hiyo Mungu anapoachilia hivyo hakuna nguvu ya kuzuia, hakuna nguvu ya kuzuia. Unapokea neema yote. Lakini ni lazima ulijue neno, lazima ulijue neno, usijue ahadi za Mungu. Kwa neno la Mungu ni ahadi, ni ahadi. Nilikuwa nasema hebu hiyo Yeremia 1:12 umeshaipata?
Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema.
Hebu anzia 11.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini?
Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Nikasema, ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akasema,
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
umeona vema, kwa maana mimi Mungu ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ninachoangalia ni neno langu, neno langu ni lazima litimie, na kawaida yangu ni kulisimamia neno langu, ni lazima nilitimize. Hakuna kingine, lazima nilitimize. Sasa neno la Mungu hilo ambalo Mungu anataka kulitimiza, watu wake wasipolijua watafanikiwaje? Watafanikiwaje? Hakuna jinsi, hakuna tumaini. Kwa hiyo hayo maisha ya kukaa umekaa bila kujua neno la Mungu. Nasema kanisa nimesema ni kutomjua Kristo, lakini ni kutomjua Ukristo wenyewe, ni kutoijua mipango ya Mungu, ni kutozijua ahadi za Mungu, ni kutoshindwa kupokea neema ya Mungu aliyowaahidia watu wake. Kwa hiyo ni maisha ambayo Mkristo anatakiwa kuyakimbia na kuachana nayo kabisa. Kama uko hapa hauna Biblia, ukitoka hapa fanya mpango ukatafute Biblia. Na hiyo Biblia sio kukaa nayo tu, ni lazima uisome. Kwa hiyo ahadi za Mungu nimesema zipo katika neno lake kwa ajili ya watu wake, ziko nyingi, lakini ni lazima ziende kuombwa. Sijui tuangalie hiyo. Okay, lakini hebu soma Isaya 43 kabla hatujaenda hapo, tunaweza kuangalia kidogo na hiyo pia ninayosema. Lakini soma kwanza Isaya 43 sura ya 25, aya ya 25 hadi ya 26.
Neno la Mungu linasema, mimi naam mimi
Mimi, naam mimi
ndimi niyafutaye makosa yako
ndimi Mungu niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
kwa ajili yangu mwenyewe,
Sikiliza hapo, kabla ya hapo anawatangazia wana wa Israeli, anawatangazia Yerusalemu, Yuda, dhambi zao amewatangaza, amewashutumu, amewashutumu, amewashutumu. Halafu baada ya hapo anasema mimi Mungu mimi, naam mimi Bwana Mungu wako ni mimi niyafutaye makosa yako, niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
kwa ajili yangu mwenyewe,
Mimi mwenyewe, mimi Mungu ni mimi mwenyewe niyafutaye makosa yangu kwa ajili yako. Umefanya makosa haya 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 haya, lakini mimi Mungu, mimi mwenyewe, naam mimi ni mimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wangu, wewe ni mpendwa wangu, wewe ni mwanangu mpendwa, ninayafuta makosa yako kwa ajili yangu. Ehe.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Endelea.
Unikumbushe
Unikumbushe, lililopo tu ni kitu kimoja. Unikumbushe, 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 unikumbushe
na tuhojiane.
na tuhojiane. Njoo unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo Mungu ndo anatoa hilo neno, lakini lazima uende umkumbushe. Umkumbushe nini? Umkumbushe ahadi zake. Mungu, wewe ni Mungu, ulisema kwamba wewe ni Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu unayegharimu mabaya, wote wanaokukimbilia. Sasa kwa kweli sisi tumetenda dhambi na wazee wangu na nini, Mungu tunaomba utuhurumie, usituhesabie hatia zetu na kadhalika. Alafu anasema nitayafuta makosa yangu kwa ajili yako, nitayafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, nitayafuta makosa yako. Ahadi za Mungu ni lazima ziombwe, ni lazima zidaiwe, ni lazima zidaiwe kweli. Kwa maana hiyo sala mfano wake ndio hiyo sura mojawapo sala ina sura mbili, ina sura tatu. Tunaweza kuweka sura tatu. Mojawapo ni sura ya mchezo kama mpira ambao una refari, alafu una pande mbili zinazocheza na sheria. Kwa hiyo upande katika hiyo kesi, upande mmoja ni wa shetani, upande mmoja ni wa Wakristo. Shetani na majeshi yake, na upande mmoja wa Kristo na majeshi yao, na Yesu na Wakristo. Kwa hiyo Baba, Mungu Baba ndio hakimu na ndio refari, na sheria ndio neno lake. Kwa hiyo hao wanakuja wanaeleza haki yao, wanapewa. Taswira nyingine ni ya mahakama, ni ya mahakama. Mahakama hiyo ndio itaeleweka vizuri zaidi hapo. Taswira ya tatu nisema vita, tuachane na hizo. Hizo ziko nyakati nyingine, ukiwa unazungumza mambo mengine unaweza ukaelezea ukaeleweka vizuri. Lakini hapa taswira ya mahakama kuhusiana na maombi, taswira ya mahakama kama ambavyo hakimu ana sheria, alafu upande huu unakuja unaeleza. Shetani anaitwa mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie mchana na usiku mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kwenda kwa Mungu na kusema Mungu, ananukuu na yeye sheria na neno la Mungu. Msema mahali fulani mtu akifanya hivi atalaaniwa. Msema mahali fulani mtu hivi hivi hivi, basi huyo amefanya, mlaani, fanya. Shetani kwa kawaida anaenda kwa Mungu kuomba, kwa Mungu Baba kuomba. Anaenda kuomba mabaya kwa ajili yangu mimi na wewe. Upande wa Wakristo ni lazima tuwe Wakristo ambao tunazijua ahadi za Mungu, tunajua neno lake, alafu tunajua namna ya kuenda na kuomba. Tunapingana na shetani, tunakanusha kwa ajili ya mashtaka yake. Hata kama ndugu yangu ametenda dhambi, Unajua kama Mkristo unajua namna ya kumtetea ndugu yako ambaye kwa kutumia neno la Mungu unanukuu, alafu unamtetea, unamwombea huruma, unamwombea msamaha, anaponwa, anafunguliwa namna hiyo. Ndio maana ya nani. Lakini bila neno la Mungu hatutajua, hatutaweza kufanya namna hiyo. Ndio kuweza kufanya hiyo kwa ufanisi lazima tulijue neno la Mungu. Nilikuwa nasema, nikasema tusome kidogo hiyo, alafu kutoka katika waraka wa, sio waraka, kwenye kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 ni aya ngapi? Daudi alipoahidiwa na Nathan, alipopewa ile ahadi na Mungu, kwamba Mungu atamjengea nyumba, alipokuwa ametaka kumjengea Mungu nyumba, kitabu cha pili cha Samueli imesema sura ya 7. Na anzia aya ya pili.
Neno la Mungu linasema, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi nakaa katika nyumba ya mielezi,
Nabii, angalia mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, nyumba ya kifahari.
bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
Sanduku la Mungu toka siku zile tumetoka utumwani, baba zetu walipotoka utumwani, limekaa katika hema la mapazia.
Nathani akamwambia mfalme,
Maana yake anasema kwa nini mimi nikae kwenye nyumba ya kifahari kuliko Mungu? Ndio Nathani akamwambia mfalme,
haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako,
maana kama unataka kumjengea nyumba Mungu ya kifahari, jenga.
maana Bwana yu pamoja nawe.
Kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Sasa endelea.
Ikawa usiku huo huo
Nabii anaenda kulala usiku,
neno la Bwana likamfikia Nathani kusema,
neno la Bwana likamfikia kusema,
enenda ukamwambie mtumishi wangu
nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi.
Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake?
Wewe utajenga nyumba kwa ajili yangu mimi Mungu nikae ndani yake. Hapo Mungu anaongea hivyo, anaongea kwamba wewe binadamu kajitu kadogo ukusudie kunijengea mimi nyumba ya kifahari, mimi Mungu ambaye kiti changu cha enzi ni mbingu na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu, utaweza kweli kujenga? Lakini Mungu amefurahi kwa ajili ya ule moyo wa kwamba inawezekanaje mimi nakaa kwenye nyumba ya kifahari, nimejaliwa bahati hizi na Mungu, halafu nitamjengea nyumba, hata kama ni kabinadamu kadhaifu, lakini kana determination ya kutenda jambo jema kwa ajili ya baba yake Mungu ambaye kanampenda. Na Mungu anaongea hivyo, lakini amefurahi. Kwa hiyo badala yake anasema nenda mstari wa manake nenda aya 8.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya,
Basi mwambie Daudi hivi,
Bwana majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi.
nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli, nami nimekuweka pamoja nawe
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda,
kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote
nimewaangamiza adui zako wote mbele yako.
mbele yako.
Endelea. Nami
Nami nitakufanyia jina kuu
sasa, kwa sababu wewe umenia kunijengea mimi Mungu nyumba, mimi ndio ninakujengea wewe nyumba, nitakutengenezea jina lililo kuu. Endelea.
kama jina la wakuu walioko duniani.
Kama jina la wakuu walioko duniani. Endelea.
Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli,
Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli.
nami nitawapanda.
Luka, nenda mwishoni mwa mstari wa 11. Ndio inaishia hapo hayo maneno. Tunaenda haraka. Mwishoni mwa aya ya 11. Tena Bwana.
Tena Bwana anakuambia ya kwamba,
Tena Bwana anakuambia ya kwamba
Bwana atakujengea nyumba.
Yeye Bwana ndio atakujengea wewe nyumba badala yake wewe, badala ya wewe kumjengea nyumba, sasa yeye atakujengea wewe nyumba. Endelea.
Nawe siku zako zitakapotimia,
Nawe siku zako zitakapotimia, ukalala miongoni mwa baba zako, ukafariki,
ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako,
nitainua mzao wako nyuma yako,
atakayetoka viunoni mwako,
atakayetoka viunoni mwako,
nami nitaufanya imara ufalme wake.
nami nitaufanya imara ufalme wako kwa njia ya huyo. Maana yake Mungu anamwambia Masia atakuwa mwana wa Daudi, atakuwa mwana wa Daudi. Sasa baada ya hapo nenda aya ya 18.
Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana,
Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi, akaingia wapi? Kwenye mapazia, akaingia kwenye hema ya mapazia kule ambako liko sanduku agano la Bwana, akaketi mbele za Bwana akasema,
akasema, mimi ni nani Bwana Mungu,
mimi ni nani ye Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini,
na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa?
hata umenileta mpaka hapa?
Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako,
Tena kwamba umenifanikisha mpaka hivi, hili jambo bado limekuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu,
ee Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi
hata umeleta ahadi hii kuhusu nyumba yangu kunijengea nyumba.
mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye.
Mtumwa wako, habari ya nyumba ya mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Maana si habari, ni habari ambayo iko katika indefinite future, katika hatujui itakuja lini, itakuja kutokea lini, la miaka mingi ya baadaye, lakini Mungu umeahidi.
Na hayo kwa namna ya kibinadamu,
Na hayo umeyatamka kwa maneno, kwa kutumia maneno ya kawaida ya kibinadamu.
ee Bwana Mungu.
E Bwana Mungu, na mimi Daudi
Na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi?
nikwambie nini tena zaidi?
Iwapo wewe umemjua mtumwa wako,
Iwapo wewe umemjua mtumwa wako namna hiyo, e Bwana Mungu,
ee Bwana Mungu, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu hayo yote, ili umjulishe mtumwa wako.
kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu hayo yote, ili ujulishe mtumwa wako.
Kwa hiyo wewe ndiwe mkuu.
Kwa hiyo wewe ndiwe sasa tuyapunguze twende kwenye point kubwa kabisa huko hapo, anasifu na kushukuru na nini na nini. Basi sasa hii Mungu, nenda 25.
Basi sasa, ee Bwana Mungu,
Basi sasa e Bwana Mungu,
neno lako lilo ulilonena katika habari za mtumwa wako
neno lako lile ulilolinena katika habari za mtumwa wako
na katika habari za nyumba yangu
na katika habari za nyumba yangu, tafadhali ninakusihi ulithibitishe, ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema.
ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema.
Anaendelea.
Jina lako na litukuzwe milele.
Nenda hapo, jina lako litukuzwe na nini na nini. Nenda 27.
Kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi,
Kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumwa wako ukisema, nitakujengea nyumba.
Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumwa wako, ukisema, nitakujengea nyumba. Kwa hiyo mimi mtumwa wako
Ndiyo maana mimi mtumwa wako
nimeona vema moyoni mwangu nikuombe dua hii.
nimeona vema moyoni mwangu nikuombe dua hii kwamba uthibitishe hiyo ahadi uliyoifanya. Kwa hiyo Daudi alijua ahadi hazitimii mpaka ziombwe. Mtu mwingine ambaye alijua ni Yeremia. Unaweza ukaenda ukaangalia Yeremia sura ya 10. Sio Yeremia, Danieli sura ya 10, ambaye alijua ahadi za Mungu kwamba itakapotimia miaka 70 Mungu ameahidi kuwatoa Wayahudi utumwani na kuwarejesha katika nchi yao. Katika sura ya 10 unakuta Danieli anaanza kufunga, alafu amuombe Mungu atimize sasa ahadi yake, awarudishe Israeli kwa sababu miaka 70 ya utumwani imetimia. Na anakuambia nililijua neno hili kwa kuvisoma vitabu, kwa kuvisoma vitabu. Alafu utaangalia kwa kusoma vitabu vipi? Kama una hii Biblia ya Iringa itakupa cross reference pale kwenye Danieli anaposema kwa kusoma vitabu, itakupa cross reference kwenda kwa Yeremia, mahali ambapo nabii Yeremia aliahidi. Mungu anamwambia baada ya miaka 70 nitawarudisha.
Lakini katika hiyo miaka 70 nitawarudisha, mtakwenda na kuniomba niwarudishe, na mimi nitawarudisha. Mtakwenda na kuniomba niwarudishe. Lazima ahadi ziombwe. Kwa hiyo kama usipozijua utaziombaje? Na usipoziomba hata kama zipo hazitatimia. Kwa hiyo utaendelea kukaa katika hali mbaya, wakati ukusudiwa kuishi katika hali mbaya. Kwa hiyo ni lazima, ni muhimu sana kujua neno la Mungu. Okay, twende mwishoni, tunakimbia. Kujawa wingi wa neno la Mungu ili hata hayo maombi yawe na matokeo makubwa, ni lazima hilo tujawe na wingi wa neno la Mungu. Sio tu neno la Mungu la kubabaisha babaisha. Ni lazima wingi wa neno la Mungu ujae ndani yetu. Soma kutoka Injili ya Yohane, kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 7.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
ninyi mkikaa ndani yangu,
ninyi mkikaa ndani yangu, Yesu huyo anaongea, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, inawezekana uko ndani ya Yesu, sawa, unapokea Ekaristi kila siku, hata kila siku, sawa. Kwa hiyo umetimiza hiyo, uko ndani ya Yesu. Halafu ninyi mkikaa ndani yangu
Na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Sasa kama wewe okay, umekaa ndani ya Yesu lakini neno lake ndani mwako hamna, halafu unaomba, utatendewa? Au alau utakuwa na hakika ya kutendewa kila unaloliomba? Hapana, hapana, hapana. Ni lazima neno la Yesu likae kwa wingi ndani, na maneno ya Yesu kukaa ndani yake, maana yake tunayasoma, yanakaa ndani yetu, tunayatafakari, tunayacheua. Kwa hiyo inakuwa neno liko ndani huku linabubujika, unalijua. Kwa hiyo hapo ndio hata unapoomba, kwa hiyo unaomba, unafanya reference kwa hiyo neno la Mungu, neno lako linasema hivi, neno lako linasema hivi. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo maombi unakuwa na uhakika wa maombi yote unayoomba kujibiwa. Wakati mwingine hatujibiwi maombi kwa sababu hatujakuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani. Mwisho, neno la Mungu ni mwisho bado moja tena. Neno la Mungu ni silaha. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ni silaha. Soma, utaenda kusoma nyumbani. Utaenda kusoma nyumbani kutoka Waefeso sura ya 6 aya ya 10 mpaka ya 18. Paulo anazungumza juu ya vita tulivyo navyo, vita vya Ukristo, sio juu ya viumbe wa kimwili, ni juu ya pepo waliojipanga katika majeshi yaliyojipanga katika ngazi mbalimbali kama jeshi maridadi. Kwa hiyo kasema ili hivyo vita bila kuvaa silaha za kimungu hamwezi kuvishinda hivyo vita. Kwa hiyo vaeni, muwe hodari katika hivyo vita, katika hizo silaha na katika uwezo wa Mungu. Mnakuwa hodari kwa nini? Kwa kuvaa kiaminifu silaha za Mungu. Sasa silaha anazozungumza pale ni silaha za fadhila, namba 1. Fadhila ziko nyingi hapo, imani, sijui tumaini la wokovu, upole, ukweli na kadhalika, haki na kadhalika na kadhalika, zote kila moja inachangia namna mbalimbali, anazifananisha na silaha na silaha alizovaa askari wa Kirumi miaka ile. Hiyo fundisho ni refu kulitoa hapa sasa hizi, lakini katika hizo silaha pamoja na fadhila nimesema, lakini silaha nyingine ni neno la Mungu. Na neno la Mungu analifananisha na upanga wa Roho, upanga wa Roho. Neno la Mungu ambalo ni upanga wa Roho, upanga wa Roho. Na kwa hiyo utakuta iko ni mojawapo ya silaha neno la Mungu. Neno silaha nyingine anatamka pale ni maombi, sala na maombi, mkidumu kwa kuomba, maombi. Anyway, sasa hebu tuangalie tu, nataka sasa badala yake tutasoma hiyo Ibrania 4:12. Ibrania 4. Hiyo nimesema Efeso 6:10 mpaka 18, utaenda kusoma nyumbani. Andika Efeso 6:10 mpaka 18. Lakini hizo ni silaha ambazo tunatakiwa kuzivaa. Lakini Na katika hizo silaha hapo na neno la Mungu liko sehemu mojawapo ya hizo silaha. Lakini tusome kutoka Ibrania 4 sura ya aya 12, aya 12.
Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, linachoma
ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
hata kuzigawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
na viungo na mafuta yaliyoko ndani. Hakuna kitu ambacho kinafichika mbele ya neno la Mungu. Ndio ile ninachokisema. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha kali. Lakini ili hiyo silaha iweze kuwa na nguvu, ni lazima hilo neno lisomwe, liingie kwenye moyo kama nilivyosema, halafu liaminiwe. Ninalisoma kwa imani, sio ninalisoma kama vile mtu anasoma novel, anasoma riwaya, kitabu cha hadithi, au kitabu cha historia. Kama ninaweza nikasoma historia ya Tanzania, no, sijui Mkwawa akafanya nini akafanya nini, sawa. Lakini neno la Mungu liweze kuwa ni lazima lisomwe kwa imani, lipokelewe kama neno la Mungu, liaminiwe, na likisha kuaminiwa likae moyoni. Hilo lililo silaha ndilo lililo hai, lililo moyoni, kwa hiyo linatamkwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo haisaidii kuwinga pepo au kufukuza nguvu za giza kwa kulalia Biblia. Mshakutana na watu wanasema, oh, hata nimejaribu hata kulalia Biblia, wapi tabu inaendelea. Ndio itaendelea. Utalalia na kulalia. Au mwingine nikutana anawinga pepo, kwa hiyo anasema amwekee hivi, toka toka, anachukua Biblia anaweka kichwani kwa yule anayewinga pepo na mwingi. Sawa, utaweka Biblia, lakini kwa shetani haogopi Biblia. Nimekwambia neno la Mungu ni sheria ambayo ina chahasi na ina mema na ina adhabu na ahadi. Sasa ukichukua tu Biblia umeshika hivi, umenukuu hivi, inawezekana umenukuu ile laana ambayo shetani alimshtaki nayo, ameitoa kwenye Biblia ile ile, alafu akamwingia. Kwa hiyo shetani anasema, hey, sawa kabisa, hata mimi nilisema ndio alifanya dhambi, ndio maana nimeingia. Kwa hiyo ni lazima neno liaminiwe, kile kipengele ambacho kinahusika kitamkwe, alafu linatenda kazi yake. Hakuna kitu cha kubaki mbele yake. Okay, mwisho, neno la Mungu ndio uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ndio uponyaji. Hebu soma Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Soma aya ya 20.
Neno la Mungu linasema, hulituma neno lake,
Naye hulituma neno lake, huwaponya,
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
huwatoa katika maangamizo yao. Rudia tena tafadhali.
Hulituma neno lake.
Naye hulituma. Sasa hebu soma kuanzia aya ya 17.
Neno la Mungu linasema, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao,
Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao. Biblia inasema mtu tukifululiza kufanya makosa, unashupaa kwenye dhambi. Biblia inaita mpumbavu, tunakuwa wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao
na kwa sababu ya maovu yao
na kwa sababu ya maovu yao hujitesa wenyewe.
hujitesa.
Tunapofanya dhambi ni kwa ajili tunaoteseka ni sisi wenyewe.
Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
Inafikia mahali mateso kwa sababu ya mateso ambayo ni laana ya hayo maovu.
wameyakaribia malango ya mauti.
Ni laana ya hayo maovu. Hauwezi hata kula chakula, inasababisha matatizo. Wakati mwingine hata huwezi kula chakula, una hoi hata kwa ajili ya kifo, matatizo ana lukuki. Unakaribia malango ya kifo.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Lakini hata katika hiyo hali ukimlilia Bwana katika dhiki yako,
akawaponya na shida zao.
anakuponya na shida zako. Anaponya, anaponya. Wakamlilia Bwana wakosaji, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Ehe.
Ulituma neno lake,
Ulituma neno lake Huwaponya.
huwaponya.
Ulituma neno lake kawaponya. Ni neno linaloponya. Hata hapa tunapofanya uponyaji, ni hii injili tunayohubiri ndio inakwenda kuponya, inaenda kuponya maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Ni neno linaponya. Hata tunapoomba, tunaomba kwa sababu neno limetangulia kuponya huko. Kwa hiyo tunapofanya maombi kwa kawaida tunatokeza tu uponyaji ambao neno limeanza kulimekwisha kuiza kwanza. Hiyo Zaburi ya 107 yote hiyo pia unaweza kuisoma. Neno la Mungu ndio uponyaji. Kwa hiyo neno, kuna kila faida ya kulijua neno. Kila Mkristo in fact anahitaji kuwa hodari katika neno la Mungu, kama Paulo hivyo anavyosema, kuweni hodari. Kwa hiyo ninaomba uko hapa utafute Biblia, na kama ulikuwa husomi neno la Mungu au unayo Biblia iko nyumbani na kaa inajaa vumbi, iko kwenye shelf au ulishasahau hata iko wapi, mpaka siku utokee mtu anauliza Biblia iko wapi, sijui amekuja kusali jumuiya au nini, ndio unaikunguta vumbi unaitoa, alafu watasoma hapo, wanakuambia changia, unasema hivyo hivyo limeeleweka. Hivyo hivyo limeeleweka vipi? Limeeleweka vipi? Sema sasa hivyo lilivyoeleweka. Hivyo hivyo limeeleweka. Au nano? Hivyo hivyo alivyochangia, kama hivyo hivyo alivyosema, kama hivyo hivyo mwenzako amemaliza kuchangia. Wakristo namna hiyo, mabubu wa Kristo ambao saa hiyo ya kuishi namna hiyo ilikwisha pitwa na wakati. Sasa kanisa linataka Wakristo ambao watasimama kusimamia haki zao mbele ya kiti cha Mungu, simama na kudai haki zao kama Daudi. Umesikia anasema Mungu mtimizie sasa mtumishi wako Daudi. Na nimwambia habari za Danieli. Simama anasema Mungu ulisema itakapotimia miaka 70 utaturudisha. Imetimia sasa, tunakusihi, tunakulilia, utusamee, utuachilie uovu wetu, ukatutendee sawa sawa na ahadi yako, ukaturudishe. Mungu akainua hata mpagani anaitwa Dario. Sikia Dario anashangaa, Wayahudi walijua Mungu anaweza kuongea na watu wake. Shtukia Dario mfalme mpagani anasimama anasema Mungu wa mbinguni amenitaka nimjengee hekalu Yerusalemu. Sasa nyie watu wake mliotoka upande huu ambao ndio mnajua namna ya kumwabudu huyu Mungu, ebu nendeni, kila mtu ambaye anapenda kurudi kwao, rudini mwende mkalijenge lile hekalu, alafu mjenge na ule mji, mtengeneze kila kitu kama ambavyo kinatakiwa kuwa. Nyie mnaojua kumwabudu huyo Mungu, na makuhani wasimame katika zamu zao huko, na mtafanya hivyo kwa kodi zangu, nabii mfalme. Lakini kwa sababu Danieli ameinuka, kwa hiyo wanatoka utumwani, adui zao wanawaachilia. Ndio hivyo tumekaliwa na shetani, tuko tuliokaliwa na shetani hapa. Tunakwenda kuomba leo, tunakwenda kusimama katika nafasi yetu kama Danieli. Tutamwambia Mungu aachilie watu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tafadhali kamata sadaka yako. Nyosha juu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema zako na baraka zako kwa ajili ya watoto wako hawa ambayo kutoka katika